Swala lako kwamba tuna wachezaji ambao ndo kwanza wanaanza kucheza. For me, I think we have a good squad ever for that tournament. And can I speak Swahili, isn't it? Eh? Yeah, okay. Nafikiri tuna kikosi kizuri. Tuna kikosi kizuri kwa sasa kuliko wakati mwingine wote. Kikosi chetu kimekuwa na mchanganyiko wa wachezaji baina ya vijana na wale ambao wanakuwa au wameshapata mechi nyingi. Kuna wazoefu na ambao wapo, kizama kuna wachezaji under 20. So tuna mchanganyiko wa kikosi kizuri na imetusaidia kupata muda mzuri wa maandalizi. Nafikiri wameweza kuadapt. Kwangu mimi imekuwa ni kitu kizuri kwa sababu hata wale ambao wako ndo kwanza first time wanaanza kucheza mashindano, ukiwaonyesha katika mechi ambayo tumecheza za kimataifa wameonyesha kitu kikubwa. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwetu sisi for future kuhakikisha kwamba tuna kikosi kizuri ambacho kinaweza compete. Na mimi naamini mpaka wamekuja kwenye national team basi wana kitu ndani yake, sio? Na wameprove kwa baadhi ya mechi ambazo tumecheza. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwetu ukilinganisha tunaenda kucheza mashindano ya 2027 AFCON, si ndio? Yanakuja kucheza nyumbani tena vile vile. Kwa hivyo pressure ya mechi iko kawaida tu, mchezaji yoyote, it doesn't matter. Pengine hata wakubwa wanaweza kuwa na pressure ya mechi kuliko wadogo. Kwa hivyo mimi nafikiri tujaribu kuhakikisha kwamba tunawasupport wale ambao ndo kwanza wanaanza kuja, na naamini mimi mchezaji yoyote, hata hao waliokuwa poa zamani walianza kucheza mechi kama hizi na wakaweza kuimprove. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwao. Mimi naamini tuna kikosi kizuri chenye mchanganyiko wa watoto wengi kwa sasa.
Thank you. Next question.
Nikizungumzia pressure ya mchezo na tofauti na pressure ya binadamu anayokuwa nayo, sio? Ni vitu viwili tofauti. Pressure ya mechi ipo, mchezaji yoyote hata amechua, hata Aishi anaweza kuwa na pressure ya mechi, ni kitu cha kawaida, lakini tulikuwa tunalijua hilo na tumeweza kuhakikisha kwamba tunaiondoa pressure hivi katika vikao vyetu ambavyo tunakaa tunajaribu kuzungumzia. Kitu pekee yake ambacho kimetusaidia kuondosha hiyo pressure pia kucheza mechi za kirafiki. Mechi ambazo tumecheza tumejaribu kuwapa nafasi na tumeonekana kwamba wameweza kuadapt vizuri zile mechi ambazo tumecheza. Ni crucial games zile kama utakuwa umeziangalia. Kwa hivyo nafikiri pressure kawaida ambayo ipo, so ile pressure ya kutisha kana, lakini thanks God wameadapt haraka, kitu ambacho kimenipa nguvu kabisa. Most of the player ambao tuna play under 20 mle, lakini unahisi wamekuwa kama mature. Kwa hivyo ile pressure ambayo ipo ni ya kawaida, na mimi naamini kwamba mchezaji mpira yote anayo, lakini after 5-10 minutes inaondoka na inakuwa normal. Kwa hivyo tutaiadapt tu kadri ambavyo inawezekana, sio? Mimi nafikiri that is football. Na tuko kwenye mashindano na malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunashinda hii mashindano. Nafikiri kama wachezaji, technical bench, nafikiri tuna focus kuhakikisha kwamba tunapata kushinda katika mashindano. Na ndio aim ya timu yoyote ambayo inashiriki mashindano ni kuhakikisha kwamba ina win trophy. Kwa hivyo the way tumejiandaa tangu tumeanza camp yetu, nafikiri tuna focus na sie kauli mbiu yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda, kama ambavyo kauli mbiu ya Tanzania kuhakikisha kwamba linabaki nyumbani. Sisi kauli mbiu yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda haya mashindano. Kwa hivyo ni kutoa wasiwasi na niwatoe wasiwasi wa Tanzania kwamba tunaenda kupambana, tunajua wana kiu ya kushinda haya mashindano na sisi tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mashindano tunashinda. Kwanza ni kuweka sababu Burkina Faso walikuwa kwenye Kombe la Mapinduzi Zanzibar kule, nafikiri kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, sio? Mimi nafikiri sasa hivi tumekuwa wakubwa kiasi fulani, sio? Tumecheza mashindano mingi katika kipindi cha mwaka mmoja nyuma na tumekuwa tuna improve step by step. Kwa hivyo mimi naamini tuna kikosi cha kucheza na mtu yoyote wakati wowote kwa sasa. Kwa hivyo tunajua tuna mechi ngumu na mimi naziheshimu timu zote ambazo ziko kwenye group letu. Ikiwamo Burkina Faso ambayo tunaanza nayo kesho. Haitakuwa mechi rahisi kwa sababu tunacheza mechi ambayo ni tunacheza nyumbani, tutakuwa tunacheza kwa pressure kidogo kwa nyumbani kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, lakini ni kutoa wasiwasi. Nafikiri tuna uwezo wa kucheza na mtu yoyote wakati popote pale kwa sasa kwa aina ya wachezaji ambao tuna. Kwa hivyo tumejihakikisha kwamba au tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashinda hiyo mechi kadri ambavyo inawezekana. Na acha tuangalie dakika 90 zitasimama vipi kesho, lakini ningependa kuona unakuja na unaangalia mechi. Okay, you ask about seriousness.
Yeah, definitely. I think I'm not looking what they done for the I think preparations game. So we are looking for Burkina Faso to play tomorrow. Even us, we got some games we play and we won. So for me, or for my players, just we are looking to play game tomorrow. And I think, like I said before, we lot of appreciate for all the group, our team included Burkina Faso. So we are follow Burkina Faso and we know how they are playing. So we preparation very well to play with them, and we respect them. Let's to see in 90 minutes what's going on.
Thank you.